Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwana michezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kabisa kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kujifua ili kufanya vizuri katika michezo mbalimbali ambayo kikosi hicho kinaweza kushiriki. Lakini pia leo hii tumekuja na listi ya wachezaji ambao wanaonekana watakuja kuwa na hatari kabisa katika klabu ya Simba baada ya kuwa imefanya usajili wa dirisha dogo katika mwaka 2024. Mchezaji wa kwanza kabisa ni Babacar Sarr ambaye ni kiungo mkabaji. Mchezaji huyo anaonekana ni mchezaji atakayekuja kuwa na hatari kabisa katika kikosi cha Simba kwa sababu anajua ni jinsi ya kucheza na wapinzani, anajua jinsi gani ya kukaba timu pinzani ili isiweze kushambulia timu yake ambayo anakuwa anaichezea, na hiyo tumeweza kuiona katika michezo mbalimbali ama michezo kadhaa ambayo mchezaji huyo ameweza kuicheza katika klabu ya Simba baada ya kuwa amesajiliwa. Lakini pia ameshaweza kutupia kamba yake ya kwanza kabisa katika michezo aliyoweza kuicheza, na goli hilo alilifunga dhidi ya timu ya Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Lakini pia mchezaji mwingine ni Paoma Jobe ambaye ni mshambuliaji katika klabu ya Simba Sports Club. Mchezaji huyo anaonekana kuwa mchezaji atakayekuja kuwa na hatari kabisa katika klabu ya Simba kwa sababu tayari ameweza kufanya makubwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye anajua kujiposition na kujua goli lilipo na pale anapopata mpira anaweka wavuni. Lakini pia ni mchezaji mzuri wa mipira ya vichwa kwa sababu goli zake nyingi anafunga kwa kutumia kichwa, na pia ameshaweza kupachika kamba mbili kabisa katika kikosi cha Simba baada ya kuwa amejiunga na kikosi hicho, na ambapo goli lake la kwanza kabisa alifunga dhidi ya Tembo katika michuano ya Azam Confederation, lakini pia goli lake la pili alilifunga dhidi ya Tabora United. Anaonekana kuwa mchezaji mwenye hatari na atakayekuja kuwa na balaa katika kikosi cha Simba Sports Club katika siku za mbeleni ambapo Simba inaendelea kupambana. Lakini pia mchezaji mwingine ni beki ama ukuta wa Yeriko Che Malone. Huyu mashabiki wanamjua kabisa, hana mbambamba na hana baya kabisa katika klabu ya Simba. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni beki mwenye nguvu na ni beki mwenye spidi na ni beki anayejua kucheza na wapinzani hasa pale wanapokuja kushambulia katika timu yake. Anaonekana kuwa atakuja kuwa na balaa katika kikosi cha Simba baada ya kuwa amesajiliwa na kikosi hicho cha Simba kwa sababu amekuwa akifanya mazuri katika timu aliyoweza kutoka huko Cameroon, lakini pia ameendelea kuionyesha hayo aliyokuwa nayo katika kikosi cha Simba Sports Club. Mashabiki wanajua kabisa kazi yake na viongozi wa Simba ndio maana wakamleta beki huyu Che Malone ambaye utatu wake unaundwa yeye pamoja na Henock Inonga Baka ambao wote wako vizuri kabisa katika eneo la ulinzi. Lakini pia mchezaji wa mwisho ni Fredi Michael ambaye pia ni mshambuliaji wa klabu ya Simba. Mpaka hivi sasa ameweza kufunga bao moja, lakini mashabiki bado hawajamkatia tamaa kwa sababu anaonekana ni mchezaji atakayekuja kuwa na balaa, kwa sababu anaonekana anajituma na ni mchezaji ambaye anajua kuichezesha timu katika eneo la mbele hasa pale inapokuwa inahitaji matokeo. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kutokana na taarifa hii ya wachezaji hawa? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na tutajua ni kipi au nakizungumzia katika taarifa hii. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.